Naam, mtazamaji, bila shaka hujambo sana katika siku nyingine nzuri kabisa ambayo tunakutana hapa. Nikushukuru kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia. Mimi ni Jacktan Msafiri na leo pia ni siku nyingine nzuri ambapo tunakutana katika ushuhuda mkubwa ambao naamini utakujenga na utakubariki sana. Popote pale ulipo, niombe uweze kuambatana nasi tunapoanza kipindi hiki hadi pale ambapo itakuwa ni tamati. Kama ilivyo ada kwenye kipindi hiki huwa tunakuwa na wageni mbalimbali kwa ajili ya kushuhudia matendo makubwa ambayo Mungu ameweza kuyatenda maishani kwao. Na leo ni siku nyingine ambapo tunao ushuhuda unamuhusu ni mwimbaji mkubwa sana wa nyimbo za Injili kwa sasa, lakini kabla ya hapo alikuwa ni mwimbaji wa Bongo Flava, lakini kwa sasa anamtumikia Mungu kabisa katika uimbaji wa nyimbo za Injili na anafanya vizuri. Ni nani huyo? Tuko naye hapa katika siku ya leo, utakuja kufahamu na tutafahamu mengi kutoka kwake, kwa sababu pia ukiachilia mbali kwamba yeye sasa hivi ni mwimbaji, lakini anao ushuhuda mkubwa sana ambao naamini utaweza kutubariki. Si mwingine bali yuko hapa naye ni Hafsa Kazinja hapo awali, lakini kwa sasa na jina lingine tutaweza kulifahamu. Karibu sana uweze kuambatana nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari za uzima?
Salama salama.
Pongezi sana kwanza kwa kuweza kugeukia huduma ya kumwimbia Mungu.
Ya, namshukuru Mungu.
Karibu sana ujitambulishe kwa majina yako sahihi, msikilizaji na mtazamaji waweze kuyafahamu.
Ya, naitwa Ya, zamani Hafsa Kazinja, lakini sasa hivi naitwa Christine Kazinja.
Takushikia tu. Sawa.
Nimeokoka, nampenda Yesu. Ya.
Sawa sawa. Baada ya kuokoka tu pia tumesikia wimbo wako huu ambao unaendelea kwa sasa, kwa Yesu hakuna pressure. Hongera sana kwa huo wimbo.
Amina.
Hiyo idea ilitoka wapi?
Ya, hiyo idea ilitoka kwa tuseme kwa wapenzi na pia kwa baadhi ya wachungaji, watumishi wa Mungu ambao ya waliona waumini wengi nilikuwa nikiimba kidogo, nilikuwa nikienda popote wananiambia imba kidogo ya kapera, nikiimba kidogo ya kapera yani ndio wanafurahi, wengine wana manifesti, yani kuna sehemu nyingine walikuwa wanafanya kama wanaruka mapepo, umeona. Kwa hiyo mpaka mtumishi akaniambia kwamba mimi naona kama ufanye wimbo remix kwa sababu pia itampa Mungu utukufu na kwa ajili zaidi kwamba wengi unajua huwa hawaamini kama watu wa Bongo Flava pia wanaweza kupata neema ya kuokoka. Kwa hiyo pia ni mtu akisikia anaweza kujua, huu wimbo si ulikuwa unaimba kule duniani, sasa inakuwaje tena? Kwa hiyo hataamini kwamba kumbe hata kwao pia inawezekana kuokoka. Kwa hiyo pia kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa, basi karibu sana, tunataka tufahamu historia yako, ilikuwaje mpaka mwisho wa siku ukaweza kuokoka. Tunafahamu pia Hafsa Kazinja, Hafsa tu kama Hafsa, hili ni jina la Kiislamu. Sasa tupatie historia yako, ilikuwaje mpaka kufikia kwenye swala zima la wokovu. Karibu sana.
Ni story ndefu kabisa, lakini nadhani nitaifupisha kidogo. Yeah, ni baada ya kuanza kupata shida moja ambayo nilikuwa kuanzia mwaka 2010 kama na nane, 18, ilianza taratibu lakini ikaenda inakuwa. Nilikuwa naanza kuona vitu kama sielewi, kama maluelue, yani naona kwenye anga, mimi naona kama majoka, naona wanaume ma giant man kama manyani yana manyoya, mavitu ya ajabu, yani ninaona nikilala, ninaona nikikaa hivi, ninaona. Kwa hiyo hata nikiwa jukwani ninacheza, ninaimba, naona kama yani utafikiri ndio yana madansa, utafikiri ndio stage show. Kwa hiyo nilikuwa kama nataka akili yangu kuchanganyikiwa, kwa sababu nilikuwa naona nimelala, niko hivi, ninaona. Na baada ya mbali na hiyo nikawa nasikia sauti ambazo pia ni za kunguru, ambazo nilikuwa nazisikia hata kama niko, yani kunguru hata kama awe wapi ama ndege yoyote, mimi nitasikia ile sauti. Kwa hiyo nilikuwa nasikia sauti na huku ninaona vitu vya ajabu. Kwa hiyo ile ikanipelekea kutaka kama vile kutaka kuchanganyikiwa, lakini nilihangaika sana kutafuta uponyaji.
Na ilikuwa ni ulikuwa unaumwa wakati huo ama ilikuwa ni hali tu ilikuwa kawaida kawaida?
Huwezi kuamini, nilikuwa niko unaniona kama hivi tu na lakini utanigundua tu kwamba nina stress, kwa sababu lipo hata gazeti moja ambalo liliandika kabisa kwamba Hafsa Kazinja arukwa na akili, kwa sababu naweza ongea na wewe, nilikuwa naweza kuongea na mtu lakini mimi yani simuelewi, yani yani naweza kuwa naongea na wewe lakini mimi Mimi natazama tu vile vitu, naweza kuwa naruka nafanyaje, yani mimi sikuelewi. Yani unaweza kuona labda sina mpango na wewe, natamani hata nikuguse hivi ili uone kile ninachokiona, lakini unakuta mtu yuko busy ananisemesha, wakati mwingine ananiona labda nalinga au huyu vipi, lakini yani watu walikuwa wananielewa. Kwa hiyo kwa sababu mpaka ile gazeti naandika kwamba Hafsa Kazinja arukwa na akili, walikuwa wananiona, maana pia nilikuwa mkali. Unaona mtu anakuongelesha akiwa wewe unaona vitu vya ajabu, kwa hiyo nilikuwa sielewi. Yeah, kwa hiyo kiukweli
Na upande labda uliwahi kwenda kutafuta tiba hospitali pengine kuona kwamba hali sio ya kawaida?
nilikwenda na yani kwanza walikuwa wanielewi, wanaona mbona hatuoni chochote. Kwa hiyo yani hata jinsi ya kuelezea nilikuwa nashindwa, yani naweza nikachukua tu hata nesi nikamuelezea kina yani haelewi na ya nipime nini. Basi wanapima malaria, wanadhani labda ni malaria imepanda si nini, lakini wapi. Kwa hiyo ilikuwa tu baada ya kuona nimehangaika sana, kuona ni ile hali inazidi, nilianza sasa kuingia kutafuta uponyaji. Na kabla kuanza kutafuta uponyaji nilianza kuombewa upande wa pili ule na siku, na kule kuna maombi yao ambao unakusomea. Kwa hiyo nikaanza kwenda kwenye visomo, kwenye kuombewa na nini, lakini bado ikawa inazidi. Nikajikuta ninaingia kwenye sasa kutafuta waganga. Kwa hiyo nilitafuta waganga kwa namna ya juu sana, nikatafuta, nikafanya hiyo, nikawa ninaenda kwa mganga huyu, kwa mganga huyu na huyu, lakini sipati uponyaji. Lakini nilivyokuwa naenda kwa kadiri nilivyokuwa nazidi kwenda, ndo kama vile nazidi kuzidiwa. Yaani naweza nikapata tu nafuu ya muda, lakini nikirudi narudi yani sana zaidi. Kwa hiyo yani baadaye nikaja nikajikuta hela imeisha. Kwa hiyo nikaanza kushika vitu vyangu mwenyewe. Nilikuwa na nyumba ambayo nilikuwa najenga Boko pale, nikaanza nikauza, nayo hela ikaisha, nikajikuta nimekamata gari ya kwanza, nikajikuta nimekamata gari ya pili. Hiyo gari ya pili nilivyouza nikasema sasa nimeishiwa. Nikaenda nikanunua gari ya mwisho ambayo nilinunua Uganda, nikasema sitarudi kuuza tena gari. Lakini nilipofika kuna mganga mmoja ambaye nilikuwa naye, ambaye yeye alikuwa ni sababu ya mimi, yani alikuwa akiniomba fedha, akiniambia kwamba ninaumwa mizimu, sio mambo ya mizimu. Kwa hiyo tukajenga vile vijumba vya mizimu kwamba kule Bukoba, unaona. Kwa hiyo bado nikawa naendelea kuzidiwa, nikamwambia mbona sasa imekuwa bado yani ndo nazidiwa. Akaniambia una na majini. Kwa hiyo yale majini wakasema kwamba kuyatengenezea lazima tutafute kama milioni 3. Wakati ule mimi nilifikia wakati nilikuwa naogopa watu, nilikuwa naogopa stage, naogopa kwenda kuimba. Kwa hiyo yani ni kitu kama unavyoona ukikiri kitu na Mungu anakupa hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naogopa stage. Imagine mtu ambaye ni mwimbaji ambaye unatakiwa kukaa kwenye watu, unaogopa stage, unaogopa watu, unakaa tu ndani. Kwa hata hela ilinikimbia kwa sababu sikuwa nafanya kazi.
Ukasitisha kabisa.
Kwa hiyo yani nilivyokuwa ile nakaa ndani sikuwa na hela. Hata aliponiomba ile pesa sikuwa na jinsi, kagari kangu kale ka mwisho nako nikauza. Nilipouza nikatoa hiyo, akanifanyia kitu inaitwa chano hiyo. Kule wanaita chano. Sasa nilipofanya hiyo kitu, nilipomaliza kufanyiwa hicho kitu, nikaanza kusikia sauti sasa inamtukana Mungu mwenyewe. Pale sasa kumbuka nina sauti ya kunguru, nilikuwa na sauti ya kunguru, nilikuwa na yale maono ninayaona ya ajabu ajabu. Then nikaongezeka kitu kingine ambacho kinamtukana Mungu. Na pale alichinja kuku, akaweka damu kwenye kikombe, akaweka na dawa, akanipa ile damu nikanywa. Nilipokunywa tu, nilipomaliza tu, nilianza kusikia namtukana Mungu. Lakini pale ndo nilipata kama ufahamu, nikasema Mungu, kama nikazinduka. Nikasema Mungu, ikiwa kama hata mpagani kweli anajua kwamba Mungu yupo na shetani ni mshtaki wetu, na siku ya mwisho yani shetani atatukana. Mimi leo namtukana Mungu, kesho naenda wapi? Nikasema yoyote atakayeniponya hapa ndio Mungu wangu. Kiukweli mtumishi, nakumbuka
Haukupata nafuu hapo na penyewe, kwa hiyo
yani niliongezeka kitu kingine.
kikaongezeka.
Niliongezeka hicho kitu kingine cha kumtukana Mungu. Kwa hiyo hicho cha kumtukana Mungu ndicho hasa kilichonifanya mimi nikaokoka. Kwa sababu hata hayo matatizo mengine nilikuwa bado najitia moyo wa kuendelea kwenda kwa waganga. Nilikuwa najua huyu kama ameshindwa nitaenda kwa mwingine ataweza. Huyu kama ameshindwa nitaenda, yani najitia moyo kwamba huyu kama kwa kile mikoani nilikuwa kama nina waganga hapa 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 hivyo.
Na huko walikuwa wanakuambia shida ni nini hasa?
Yani unajua, yani wengine mizimu, Wengine wengi walikuwa wanasema mizimu, kwa kila mtu anatibu anavyojua yeye, lakini ndio kwanza yani hamna kitu, wengine ni hivi, yani hivyo, yani hata nilikuwa yani pale nilikuwa najua mizimu ndio inasumbua. Kwa hiyo baadaye tena tukafanya hiyo mambo ya mizimu nayo ikaisha, hakuna kitu. Tukaja tukaambiwa kwamba tufanye mambo ya majini nayo, kwamba nayo yanadai. Kwa hiyo tukafanya mambo ya nani ya hayo majini.
Tukafanya tena
Sasa unajua kama ulikuwa ujui waganga alafu ukaja kuwajua, niliwajua deeper, yani niliwajua kiundani kwa sababu sikuwa sana na nani, lakini nikajikuta nimeingia kwa nguvu kutokana na kwamba jinsi ambavyo nilikuwa ninaumwa. Kwa hiyo natafuta uponyaji.
Unatafuta uponyaji.
Kwa hiyo ikafika wakati nikawa sina tena hela ya kwenda kwao. Kwa hiyo sasa, na hata nilipofika pale ndo nimeuza hiyo gari ya mwisho, ndo na Mungu naye ndo nikapata hilo pigo sasa la kusikia.
Kwani kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anakupeleka huko kwa waganga au ni wewe mwenyewe tu unaamua kwenda?
Yeah, of course nilikuwa na watu ambao nilikuwa na marafiki ambao naweza nikaja kwako, hata kwako nikakuuliza, nikakwambia mimi na tatizo hili na hili, na wengine unajua wengi tu ambao bado wanaenda kule. Kwa hiyo ni hiyo ni kwa wote ambao walikuwa hawajawahi hawajaokoka bado wanaenda. Kwa hiyo yani mtu ananiambia twende kwa wakwangu. Twende kwa wakwangu. Na wewe ananiambia twende kwa wakwangu. Kuna mwingine yuko huku. Kila mtu anatolea sifa wa kwake. Kwa hiyo na mimi najikuta naenda na niliokuwa nawafahamu hivyo. Umeona? Kwa hiyo ni kiukweli ile dakika ya mwisho nilivyokunywa ile damu nikapata ile shida. Nikasema sasa hapa yoyote yule atakayeniponya basi, na nikaona imekwisha kwa sababu ndio ilikuwa gari ya mwisho, ndio ilikuwa sasa mimi mwisho, yani sijui, na ndio nimeshasikia ile sauti, sijui nifanye nini, na nilisikia hasira sana. Kwa hiyo nikajikuta ninamfuata kaka mmoja ambaye alikuwa anaitwa Joseph, yeye ni driver taxi, nikamuelezea. Nilipomuelezea akaniambia mbona kwa Yesu hivyo vitu vinafanyika, twende kanisani. Kwa hiyo nilianza kubisha kwa sababu nilikuwa upande wa pili na nilikuwa napinga sana Kristo. Kwa hiyo yani nikaenda, tulivyoenda ilikuwa ni Jumamosi, nilikuwa na mwenzangu akanisindikiza tukafika pale. Yani siku nimeingia pale nikasikia uwepo wa Mungu sio wa kawaida. Nikawaomba watumishi, nikawaambia naomba mnisaidie nilale hapa. Sababu hata nikilala nyumbani nikilala naona, nikiwa hivi naona. Nikawaambia naomba nilale hapa. Kwa hiyo kesho yake yani nikaona kama pale ndo kuna usalama.
Ukahisi uko salama zaidi.
Kwa hiyo siku ya Jumapili akaanza na mimi na yule mwenzangu. Yaani mimi nilikuwaga nikiona hata mtu anajiangusha, wanaanguka, wanaombewa, wanaanguka, nilikuwa nasema hao wanapewa shilingi ngapi mpaka wanajiangusha angusha. Yaani unakuta mtu ana heshima zake naye eti anaanguka. Lakini siku hiyo yule mtumishi hata kwanza alikuwa hata hajaniombea hata kunigusa. Nilikuwa nimevaa wigi. Lakini alinitazama sana tu, ile ananifuata tu hivi, na jinsi ule uwepo wa Mungu nilijikuta mimi mwenyewe ninalipuka wigi kwake na mimi kwangu. Na manifest vitu vya ujinga, naongea vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo yani nilishangaa, lakini pale nilipoombewa kitu cha kwanza kukata ilikuwa ni zile sauti.
Okay.
Nilikuwa nalia mtumishi wa Mungu usiku kucha, nilikuwa nasema huyu Yesu ni nani ambaye mimi nilikuwa nampinga, alafu nimeuza kila kitu, sikuwa hata na hela, nilikuwa na sadaka maskini 500 tu. Yaani nikatoa ile, lakini nikasikia amani, nikatoka pale nikawa yani sina pressure, yani ninavyomaanisha sina pressure, hata nikafika ndani kwao, yani naona kabisa amani sio ya kawaida. Yani naona sisikii tena zile sauti, sioni tena, sisikii vile vitu, yani sijui nikwambieje, nilikuwa nalia kila wakati nasema hivi ni kitu gani. Niliamua kukaa chini nijifunze, nijue huyu Yesu ni nani. Miaka hiyo yote sita, huu mwaka wa 6 toka nimeokoka. Nikasema nimeokoka 2014, I think mwaka wa 6. Unaona? Nikasema wacha nikae, nitulie. Nifanye nini? Nisome neno, nijue, kwa sababu nimetoka upande wa pili na nimetoka kwenye muziki ya secular. Kwa acha nitulie kabisa, nijifunze kwa kweli nimwimbie huyu Mungu. Sina sababu. Ikiwa kama mwanamke anaweza kubadilisha dini kwa ajili tu ya mwanaume ambaye ni mwanaume anamfuata mwanaume ambaye kesho na kesho kutwa anaweza kumwacha. Yesu ameniponya, nina sababu gani ya kusubiri? Sikuwa na sababu. Yaani nikajipa maisha yangu nimempa Yesu, nampenda Yesu na maanisha. Yaani kwa Yesu hakuna pressure kabisa. Yaani kwanza kuna amani. Hata kama ukiwa hauna hela, kuna ile amani ambayo unayo. Unaona? Halafu from nowhere unashangaa, huwezi ukakaa eti ipo Mungu tu anainua watu, anainua tu watu. Yaani kuna mambo ya maajabu sana. Mimi ninafurahia wokovu, napenda wokovu, nampenda Yesu.
Na kuna watu wengi ambao huwa wanapata changamoto hasa baada ya kuokoka, Masuala ya kutengwa ama wengi kwenye familia na rafiki wa karibu wanakuwa hawajafurahia vile vitendo. Kwa upande wako hii liliweza kukugusa?
Ya, mimi sikuguswa na hilo. Nashukuru Mungu kwamba nyumbani kwetu mama yangu ameokoka, ndugu zangu karibu wote wameokoka. Wale ninaozaliwa nao baba mmoja mama mmoja. Yeah, lakini ukoo wote ni Islamic. Yeah, lakini wapo wengine pia Wakristo, yani tumechanganyikana. Lakini asilimia kubwa ukoo ni Islam. Kwa hiyo kwa sababu hao ambao ndo wa kwangu wa karibu sikupata nani, kwa sababu na wenyewe tayari walikuwa wameshaokoka. Yeah.
Okay. Na ikawaje safari yako kwa kipindi chote hicho tuliona kama
Na niseme walifurahia mimi kuokoka kwa sababu na wao walikuwa wananishangaa. Mimi nilipokuwa nimepata hayo matatizo, kila mtu ni kama kila mtu alinitenga, kama kila mtu aliniacha. Nilivyokuwa napendwa sana nikajikuta kama sasa nimechukiwa zaidi. Kwa hiyo nilikuwa na mimi nachukia, nasema naona kama wananichukia kama nini. Ndio maana hata wakati nauza vitu vyangu, mama alikuwa anashtukia tu. Kwenye kununua kiwanja mpaka tunajenga tunafanya nini nawashirikisha, lakini kwenye kuuza sikuwashirikisha. Tayari hapo nishakuwa kama sijui ndo nakuwa chizi, mimi ndo sijui sasa. Kwa hiyo hapo nimwambieje sasa? Nimwambie kwamba ninaenda kuuza nipeleke kwa mganga au nimwambieje? Yaani mama yangu ana jinsi alivyokuwa mkali. Kwa hiyo sikuona sababu ya kuwashirikisha. Kumbe mimi mwenyewe ninavyofanya hivyo vitu na wao hawapendi. Kwa hiyo na mimi nilikuwa sio naona kama watu wananichukia. Kumbe ni mpaka nilivyofanywa deliverance. Kwa kweli ukijua kweli nayo kweli inakuweka huru. Umeona? Lakini hata mimi nilikuwa naona kama hawanipendi nini. Kumbe ni mimi mwenyewe nilikuwa nafanya mambo ambayo hayaeleweki. Siwahusishi, wanashangaa tu. Wanashangaa shangaa tu huyu vipi. Kwa hiyo nilipookoka walifurahi sana. Yeah, na walitangulia wao kuokoka.
kabla yako?
Yeah.
Okay.
Mm.
Sawa. Na safari yako ikawaje mpaka kuweza kuanza kuimba sasa, ukarejea sasa kumwimbia Mungu baada ya kipindi, maana ilikaa muda mrefu sana hapo kabla hujarejea.
Yeah.
Ilikuwa ni nini hapo shida?
Yeah, ilikuwa ni kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba nilikuwa Muislam na nilikuwa ninaimba muziki ya secular. Sio rahisi utoke tu kurupuke unamwimbia Yesu. Kule sio kwamba ni mpenzi amekuguzi unaandika tu mashairi kama jinsi tuliimbaga kule. Umeona? Yale ni rahisi. Lakini sasa huku lazima ukae usome neno, ukae chini ya uongozi wa wachungaji, watumishi wa kuongoze, na wewe usome Biblia, usikie mafundisho, uelewe Yesu ni nani unaenda kumwimbia. Pia kuna kufunga na kuomba Roho Mtakatifu ili akupe hata kitu gani uimbe. Maana hata mimi nilivyoambiwa kwamba nirudie wimbo, nilijifikiria nikasema huu wimbo ni wimbo ambao mimi mwenyewe kiukweli ulikuwa mkubwa kuliko hata mimi mwenyewe huu wimbo. Kwa hiyo sasa kama naweza kuurudia, niurudie vipi na niurudie na nani ili uweze kukava, usiharibike wala usinini. Kwa hiyo nilikuwa na mtihani huo. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na mtihani huo. Kwa hiyo ilibidi nifunge na kuomba na kujiuliza Mungu nifanye na nani, nifanyeje. Kwa hiyo yani nashukuru Mungu kwamba nina kijana niliyefanya naye ambaye ni Joseph Joel, alijitahidi kwa kweli. Yeah.
Okay.
Alijitahidi na Mungu akanisaidia nikaweza kuandika kutokana na mapenzi yake.
Okay.
Yeah.
Naona sio wimbo mmoja sasa hivi ni album tayari pia.
Yeah, ni album. Na hata wimbo pia tayari una video iko YouTube. Yeah, watu wanaweza kuingia na ku like na kushare na wasisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe chochote ninachokifanya kinakufikia bila hata wewe kuhangaika kuingia. Ndio faida ya kusubscribe. Yeah.
Niliona channel yako inaitwa New Hafsa Kazinja Christine.
Hafsa Kazinja Christine.
Kwa hiyo jina Christine ndio hile ambalo sasa umelipokea baada ya kutoka kule.
Nimebatizwa nalo. Yeah, ndio jina la ubatizo.
Okay. Naam, na tunajua umepitia safari ndefu sana kipindi uko huko na mihangaiko yote, changamoto mbalimbali. Kitu gani ambacho unakiona cha tofauti sana baada ya kuingia upande wa kumtumikia Mungu katika uimbaji lakini pia na wokovu kwa ujumla?
Kitu ninachokiona cha tofauti sana ni amani. Kwanza kwanza toka nimempokea Yesu Kristo sijifukizi madawa, ninaishi kwa amani. Sijifukizi madawa, yani sihangaiki na yale mavitu yote nilikuwa naona imekwisha. Yani ni amani, mimi nakwambia ni amani. Yani hata nikila mchicha wangu mimi na amani. Na cha ajabu zaidi Mungu amenirudishia zaidi ambavyo nilikuwa navyo. Sababu niliuza nyumba ndio ambayo ilikuwa katika robo eka. Lakini sasa hivi nimepata, yani nina karibu eka 3 za tena za kupewa tu. Za kupewa tu. Kwa hiyo yani kiukweli mimi naweza kusema kwamba ni tofauti sana, kwa sababu Unapokaa katika namna ambavyo unakuwa hujaokoka, zile hofu za kipuuzi zinakuwa zinakuandama, lakini huku nina amani, nina amani kwa kweli, nina amani na ninaishi yani kwa kutegemea kabisa kwamba saa yote muda wote Mungu anaweza kufanya kitu, anafanya jambo jipya. Na yeye mwenyewe anasema kabisa atafanya jambo jipya. Umeona? Kwa hiyo kila siku anafanya mambo mapya. Kila siku anafanya mambo mapya. Alafu kinachonifurahisha zaidi kipindi kile nilikuwa nikikaa ninavyokwenda kwa waganga, sio kwamba nilikuwa naenda tunachukua madawa. Kwa hiyo nikikaa nimejifukiza mchana, kulikuwa na masharti ambayo nilikuwa napewa. Lakini sina masharti, nina amani, hakuna ile kukaa unajifukiza fukiza tena madawa. Yaani kwa Yesu ni amani kabisa, hakuna tena pressure kabisa. Umeona? Kwa hiyo yani ni tofauti kubwa, mimi nakwambia ni tofauti kubwa. Mimi nilikuwa na hela, nilikuwa na nini, lakini ile amani nilionayo huku sio sawa na kule. Sasa na fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Umeona? Kwa hiyo Mungu mimi namshukuru kwa upande mwingine kwa sababu hata Paulo wakati alipokuja kuokoka alikabwa mpaka penalty. Nafikiri angeweza kuokoka, lakini alikabwa mpaka penalty. Kwa Yesu Bwana akikutaka utakuja tu. Umeona? Na hata nikimwona mtu anamtukana Yesu, anafanya nini? Uwaga sana sana naomba rehema tu kwa ajili yake, kwa sababu najua hajaijua kweli. Na bado kwa wokovu ni neema. Kwa hiyo Mungu akikutaka utakuja tu, utakuja tu mwenyewe. Kwa hiyo yani ilikuwa sio rahisi mtu aliyoimba Bongo Flava alafu nilifanikiwa kama mimi, alafu kusema eti naokoka, alafu then nilikuwa upande wa pili. Hakuna sababu yoyote tofauti na kukabwa mpaka penalty namna hiyo, ukapigwa kama vile alivyopigwa Ayubu, ukasema kwamba unaokoka, au ukapigwa kama alivyopigwa Paulo, ukasema tu unaokoka. Kwa mimi ule ulikuwa ni upofu wangu kama Paulo, wewe uko unaona maluelue ndo sasa ni vitu gani? Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine huwa nakaa namshukuru Mungu, nacheza kwa kumaanisha, nasikia furaha, nasikia amani. Yaani nasikia amani. Yaani Yesu natamani kama nikuone hivi. Yaani Yesu shikamoo. Yaani sio siri yani. Yaani mimi Bwana, yani mimi naweza kusema kwamba nimeokoka na nampenda Yesu, na kiukweli kabisa hata wewe kama ingekuwa unapata shida na ndio mtu amekuponya, ikiwa kama mtu tu kawaida akiwa amekusaidia kwenye tatizo, unaweza ukataka hata kumtukuza. Sembuse Yesu ambaye ameniponya. Nilikuwa katika wakati mgumu ambao nilikuwa sina mtu yoyote wa karibu. Yoyote, yoyote. Kwa sababu yani hata magazeti yanakuja kuandika Hafsa Kazinja arukwa na akili. Nipo, ni kweli ndio niko kwa naelekea. Unaona? Lakini sasa hivi niko hivi, unafikiri kuna nini zaidi ya amani, zaidi ya furaha, zaidi ya utulivu? Na bado Mungu anipavyo sio sawa na ulimwengu utoavyo. Hata sijutii. Unajua zamani nilikuwa napata stress pia kwa ajili ya kuuza vile vitu vyangu. Nilikuwa naumia pia kutokana na jinsi ambavyo nimepoteza vitu, halafu sikupata kile ambacho nilikuwa nakitafuta kilichonifanya mpaka nikapoteza vitu. Kwa hiyo ile pia ilikuwa inanipa stress, ukichanganya na hiyo, ukichanganya na hivyo nilivyokuwa naona, bado vyote vilikuwa vinanifanya nitake kuchanganyikiwa. Kila wakati nilikuwa nikikaa najionea aibu, nikikaa na watu na, yani naona kama ni mnyonge fulani, lakini nao yani niko vizuri, yani nina amani, hata yani bora hata vilienda, maana vingekuwepo ningewezaje kumpokea Yesu? Ningewezaje sasa? Kwa hiyo Mungu alikuwa na kusudi lake, mimi namshukuru Mungu. Bwana ni wa ajabu, njia zake hazichunguziki kabisa. Kwa kweli Mungu ni wa ajabu.
Ndio.
Mimi namtukuza Mungu.
Yeah. Sawa. Tunajua ulikuwa ni mwimbaji mkubwa sana wa nyimbo za Bongo Flava kwa kipindi hicho, na kuna mashabiki wengi ambao ulikuwa nao, kuna marafiki wengi ambao ulikuwa nao ukishirikiana nao. Vipi baada ya wokovu, kuna ule ushirikiano wa karibu ambao mlikuwa nao ama kwa sasa hivi umepungua sana?
Yani nashukuru Mungu kwamba sijapoteza kihivyo, na sijapoteza, yani sijapoteza kwa kweli. Sioni kama nimepoteza. Yani wapo kwa sasa wanataka kujua wapenzi wangu ni kwa sababu gani. Ni kwa sababu gani? Kwa hiyo unakuta wengine wananiambiaga kuliko ulivyopata matatizo haya, hata ningekuwa mimi. Unakuta hata ningekuwa mimi. Hata ningekuwa mimi, unajua. Kwa hiyo yani watu wanaelewa, wanaoelewa wanaelewa, wasioelewa watajijua. Kwa sababu nimeuliza swali kwamba ikiwa mtu anampenda mwanaume mpaka anaokoka, kwa kumpenda tu na kesho na kesho kutwa wanaweza wakatimuana, si ndivyo? Lakini yule Yesu ambaye yeye ana uzima wa milele ameniponya.
Kile ambacho watu wanakisema mimi sijakisikia tu, kimefanya kwangu, yani amefanya kwangu mimi mwenyewe. Wanashuhudia kitu ambacho kimekuwa ndani yangu hata sasa, hata wakati wote nikimtafakari Yesu huwa anashangaa sana. Huwa anashangaa. Mimi naamini yeyote ambaye ameokoka aamini kwamba amechagua fungu jema. Yaani tena wawe na amani kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Mimi naamini sijapoteza. Mimi naamini kabisa. Wapo hata wengine upande wa pili wanafurahia tu, wana amani kabisa. Yeah, mimi sioni kama nimepoteza.
Sasa wapo.
Yeah, kwa sababu mimi nashukuru Mungu kwamba kwa wakati huo siwezi kutazama mwanadamu.
Ndio.
Umeelewa? Kwanza sitazami mwanadamu, na ndicho cha kwanza. Na nashukuru Mungu kwamba hata mwanadamu ambaye simtazami naye ana appreciate, kwa sababu akishasikia, akishaona kwamba ni kwa sababu gani imetokea, na hata na yeye ambaye anaelewa anajua kabisa kwamba, yani anaona kabisa kwamba umechagua fungu jema. Kwa hiyo mimi sijali kama mtu anaweza kuwa amenani na au hawakosi, kwa sababu hata kwa Yesu mwenyewe hawakukosaga. Sasa sembuse kwangu hii, hao wakiwepo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tena hao wakiwepo ndio wanakutia nguvu ya kusonga mbele.
Sawa sawa. Kuna wengine ambao mlikuwa mnashirikiana huko na bado wanatamani kuendelea kufanya kazi na wewe na wamefurahi sana walivyoona umeendelea kuimba nyimbo za Injili. Wakija watu kama hao wanatamani muendelee kufanya uimbaji sasa, kumwimbia, kukuimba nyimbo, kushirikiana katika nyimbo, utakuwa tayari?
Lazima niwe tayari kwa sababu ndio kazi yangu. Ya, na kwa sababu tunapeperusha bendera ya Yesu, kwa nini nisiimbe? Naimba.
Utaimba. Na utawatamani sasa itakuwaje kwamba waambie sasa wao waje waimbe gospel ama ni nyimbo aina gani hapo zitakuwa zinaimbwa?
So, sijakuelewa swali lako. Ulikuwa unazungumzia watu wa secular?
Yaani watu wa secular ambao mlikuwa mnashirikiana kipindi kile, sasa wanasema bwana Hafsa, nataka tuendelee kuimba angalau tushirikiane kwa sasa, itakubalika hiyo?
Wataokoka alafu tutaimba.
Waokoke kwanza.
Wataokoka tu. Mimi najua neema imeingia kwa wanamuziki.
Yeah.
Wataokoka tu.
Yeah, na
Ya, watamwimbia Mungu tu. Ya, wanatakiwa wataokoka. Kwa sisi mimi siwezi kuimba tena muziki ile. Siwezi. Ya, kule tayari nimeshamaliza. Kule nimeshamaliza, namwimbia Yesu ambaye namjua Yesu ni nani, amefanya nini. Ya, namwimbia Yesu.
Kwa mtu ambaye hajaokoka, yani hujaokoka, una uwezo wa kumwimbia Mungu wakati haujaokoka?
Ya, mimi nadhani kwamba unaweza kumwimbia Mungu, lakini sasa hainogi, yani hainogi kihivyo kama unakuwa hujaokoka kabisa. Nadhani hiyo inakuwa kama Mungu anakubipu kwamba uokoke. Ni vizuri, lakini inakuwa hainogi kwa sababu unakuwa yani Mungu anapenda umtumikie, yani uingie kwake miguu yote mazima mazima.
Moja kwa moja.
Lakini pia kumwimbia Mungu wakati hujaokoka sio vibaya. Mfano hata wapo watu ambao wanaimba miziki ya secular lakini wanamwimbia Mungu. Mfano kuna wimbo wa Juliana ambao alivaa kabisa majoo yake yale nani ya kanisani, yale mavazi ya kanisani, akaimwimbia Yesu. Ule ni ujumbe watu sio kwamba wale wanakuwa hawamuombi Mungu, na pia sio kwamba Mungu hawatambui, anawajua, lakini muda wao ndo unakuwa bado. Ila mimi naamini unapoanza kuimba, mfano kama hata unaona hata wengine wanaweza karudia nyimbo labda ya mtu ya gospel, ya unakuta kwa mfano kama Beyonce katuimbia wimbo ule When Jesus Says Yes, unaona tuna watu wanaimba hata makanisani, lakini yeye anaimba nyimbo za dunia, umeona. Ila sasa mimi naona ni sawa, kwa sababu hata Uganda waimbaji wengi wa Uganda wa secular wanaimbaga umo umo kwenye albamu yako, unaweza kumuimba Mungu, lakini sasa sema ukiokoka ndio inanoga vizuri zaidi. Ila mimi naamini yule anayeanza kuimba imba hivyo, najua Mungu anakuwa na mbip ile anamuita taratibu, atakuja tu.
Anamuita taratibu.
Lakini mimi nadhani sio dhambi, kwa sababu sio maana yake kwamba ukiwa hujaokoka kwamba wewe sio mtu wewe Mungu hakujui. Sijui sana, mimi sio mchungaji, lakini mimi naona sio mbaya, kwa sababu kumwimbia Mungu mimi hata mpagani unajua anamuomba Mungu, anamuomba Mungu. Na hata mtu ambaye ana hajaokoka anamuomba Mungu. Kwa kumsifu Mungu, Mungu yupo, Mungu inategemea ni Mungu gani unamuimbia. Alafu pia na sio mbaya, kwa sababu wako watu wanaimba secular, wanaimba miziki ya Mungu na tunaimba hata kanisani. Yeah. Lakini mimi napenda ukiokoka kabisa ndio unakuwa yani umempendeza Mungu zaidi. Na wakati wako ukifika lazima utaokoka.
Haukwepi.
Ya ukwepi.
Sawa. Na kwa sasa huduma yako inaendeleaje kwa ujumla baada ya kuwa umetoa album hiyo mpya? Ikoje kwa ujumla, wameipokeaje watu ambao wanakufuatilia?
Ya, la, wamepokea vizuri na nashukuru, mikutano ni mingi na hapa niko Tabora. Ya, nikitoka hapa naenda kwingine na kwingine. Kwa hiyo ya, ukiona sasa unaitwa unaitwa unaitwa, maana yake ni kwamba wamepokea. Kwa hiyo yani nashukuru Mungu kwamba natamani yani iwe zaidi ya hapa na itakuwa zaidi, lakini nashukuru Mungu inaendelea vizuri huduma yangu na ninaipenda. Na niko tayari kwa mialiko na hudumu vizuri tu. Nina album yangu ya
Hiyo album ina nyimbo ngapi?
ina nyimbo 8.
Ni bado ni audio tu?
Ya, kuna video na bado tunaendelea kufanya video.
Okay.
Kwa hiyo video ambao ndo tunafanya tunatupia sasa hivi, hiyo kwa Yesu hakuna pressure tayari na video. Ya, hizi nyingine ndo tupo tunafanya.
Okay.
Yeah.
Ya, vipi kuna nyimbo nyingine ukiachana na hiyo Pressure, kuna nyimbo nyingine ambazo zilifanya vizuri sana kipindi hicho. Pia kuna mpango wa kuzibadilisha kidogo ama ni kwa hii tu ya Pressure?
Upo wimbo ambao nadhani album nyingine naweza nikaubadilisha, ule wimbo ambao nilikuwa naimba mashallah.
Mashallah.
Yeah.
Sawa, itapendeza ukiubadili na huo ili umtumikie Yesu kupitia hivyo.
Yeah. Yeah, yani kila kitu ambacho watu walikuwa wanakipenda lazima nitakibadilisha, kwa sababu yani Mungu mwenyewe anasema yani zile nguvu mzoko mnazitumia kuifanya matendo maovu kule, yani tuzirudishe huku. Kwa hiyo yani kama walikuwa wanaipenda na mimi nimeokoka, nitaifanya ili wasipungukiwe na kitu. Kwa hiyo nitairudisha huku ili na walio, unajua wengine kipindi kile walikuwa hawajaokoka, sasa hivi wameokoka, walikuwa pia ni mashabiki zangu. Kwa hiyo huku huku wanafurahia kwamba hatujapungukiwa na kitu. Umeona? Yeah.
Sawa, basi mimi nikupatie nafasi hii kwa ajili ya kuzungumza na wale ambao wanafuatilia huduma yako kwa ujumla, jinsi ambavyo wanaweza wakapata kazi zako, wakapata pia album yako, ambao wako mbali pia na Tabora na maeneo mengine.
Yeah, album yangu sasa hivi ndio iko katika mchakato wa kuingia sokoni. Yeah, kwa hiyo muda wowote wataipata. Nadhani msambazaji ambaye niko kwenye mazungumzo na msambazaji bado.
Okay.
Yeah, lakini muda wowote itaingia sokoni na wataipata tu. Yeah, na pia waingie YouTube katika page yangu, wataweza waandike Hafsa Kazinja, japo watakuta yale mambo ya zamani, lakini kuna ile ambayo chini yake utakuta kuna New Hafsa Kazinja Christine. Wataingia kwa Hafsa Kazinja, lakini humo humo ndo watakutana na New Hafsa Kazinja Christine, ambao ndo sasa page yangu pale, wa like na kusubscribe, watakuwa wanapata information zangu. Kama album inapatikana wapi, pia watapata information pale, kama nitakuwa tayari nimeshamaliza mazungumzo na msambazaji. Kwa hiyo kila kitakachokuwa kinaendelea kwangu watapata information, lakini wa subscribe, kwa sababu wasipo subscribe hawawezi kupata. Ya, wakiingia tu mara moja kusubscribe, kila taarifa yangu watakuwa wanapata.
Kwa wale ambao wako tayari kwa ajili ya kukualika maeneo mengine, wengine walikuwa hawana taarifa ndio wanaipata leo, wanaweza wakupata kwa mawasiliano yapi?
Ya, mawasiliano ni 0753 10 23 92, 0753 10 23 92. Lakini naweza kusema tu kwamba jamani, namba hiyo ni kwa ajili ya huduma, sio kwa ajili ya mambo mengine, kwa sababu wengine jamani wakipata namba kama hivyo inakuwa shida.
Okay. Sawa. Sawa, uko chini ya uongozi wote management au kwa sasa hivi unafanya kazi peke yako tu?
Naweza kusema sio management, bali nashirikiana tu na baadhi ya watu. Yeah. Naweza kusema kwamba kwa Yesu hakuna pressure. Njoo kwa Yesu, hakika kwa Yesu hakuna pressure. Njoo ukanywe maji ya uzima, ukanywe, ukale ule mwili wa Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake, kumbuka sisi tumepona. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita damu ya aina yoyote, agano la aina yoyote ambalo uliingia likakuweka kwenye shida yoyote.
Hii damu ya Yesu, utakapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, amini ya kwamba damu ya Yesu inaenda kuondoa kila agano la aina yoyote, haijalishi lilifanyikaje, haijalishi walichinja watu, haijalishi walitoa makafara gani, kafara zote damu zake hazipiti kafara ya damu ya Yesu. Kwa hiyo kwa damu ya Yesu utatakasika, utakuwa huru na utakuwa na uzima wa milele. Karibu kwa Yesu.
Bila shaka siku ya leo utakuwa umebarikiwa sana na ushuhuda huu ambao tumeweza kuupata. Mimi ni Jacktan Msafiri, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube pia napatikana kwa jina hilo la Jacktan Msafiri. Asante sana kwa kuweza kukaa nasi tangu mwanzo hadi hapa ambapo tumeweza kufika tamati ya ushuhuda huu. Kumbuka pia kama na wewe una ushuhuda, unakaribishwa sana katika studio zetu ama kututafuta katika mawasiliano yetu ambayo yanapita hapo muda wowote, wakati wowote, ili na wewe uweze kutoa ushuhuda wako kwa utukufu wake Mungu. Asante sana kwa kuweza kufuatilia, na siku ya leo tumefika tamati. Nikutakie siku njema, endelea kuwa nasi kwa siku zote na hakikisha una subscribe kwenye channel yetu. Asante.